Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sadatul kiram, ayuha almu'minun almubarakun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aba Dharr au Abu Dharr, huyu Abu Dharr ni sahabiyun jalil, miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo Bwana Mtume kamuona kwa mbali Abu Dharr, akasema dhaka, huyo Aba Dharr ni Abu Dharr anakuja. Allahu akbar, radiyallahu anhu wa ardah. Kaja Abu Dharr mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqa salam, akatoa salam. Mtume akairejesha salam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ewe Abu Dharr, mimi nina salam zako kutoka kwa Jibril. Inna Jibrila yuqri'uka salam, hakika ya Jibril anakupa salam. Abu Dharr anamtazama Bwana Mtume huku akimuuliza, ya Rasulallah, wa hal ya'rifuni Jibril, kwani Jibril ananijua mie, ananitambua? Akasema nami nimemuuliza. Akasema wa kaifa la a'rifuhu, akasema vipi mimi simjui Abu Dharr? Vipi, kivipi simjui huyu kiumbe? Namjua sana Abu Dharr. Wa kaifa la a'rifuhu waqad arafathu malaikatu llahi jam'a, vipi nisimjue na malaika wote wanamjua. Bima arafathu, wamemjua kwa lipi hao malaika wote pamoja nawe, jemedari wa malaika? Akasema likithrati qiraatihi liqul huwa Allahu ahad, kwa kukithirisha kwake kuisoma qul huwa Allahu ahad, amekuwa mashuhuri huko fi malakuti samawat. Hakuwa mashuhuri hapa duniani, shuhra yake huko. Surat Al-Ikhlas ambayo ni Surat At-Tauhid, qul huwa Allahu ahad, sura adhim, sura kubwa mno ya kumpokesha Allah. Sura inaitwa ya kumpa Allah haki zake alizosema mwenyewe. Anza kuisoma toka mwanzo mpaka mwisho, sura nzito. Kadumu nayo sahaba huyu akajulikana, kajulikana na malaika wote. Rahmat wa barakat. Allahu akbar. Wakujua malaika wanakuombea dua, wanakutambua, ulinzi tosha, viumbe wema mno. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia hivyo kwa kuwa umemtakasha au kumtakasa, kumpwekesha. Naam. Na ukitaka kuepushwa na mambo ya shirk, dumu na qul huwallahu ahad. Muongozo tosha, tiba tosha, shifa tosha, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, barakat wa rahmat. Wataka nini jingine? Ina aya ngapi? Zitazame, chache mno. Hata hiyo hudumu nayo. Hongera kwa wale wenye kudumu na kusoma hizi sura tunazoziona si fupi fupi, wanazisoma kwa maalafu, si kwa sababu wanahesabu idadi tu, la, kuna siri hapo. Rahatul bal, raha ya nafs, connected na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposoma Quran yukallimuka Allah, anakuzungumzisha Allah, na ukayatambua yale maneno. Sema qul huwa Allahu ahad, kuwa Allah ni mmoja, Allahu samad, mpaka mwisho, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu katika imani, tudumu katika ibada tunazoziona ndogo si ndogo, maneno ya Allah si madogo, tudumu nazo. Allah atatushushia rahma zake na atujalie katika waja wake wema. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.